Zikiwa zimesalia siku 10 kabla ya kwenda kushuhudia mchezo mkubwa barani Afrika, sisi Simba Sports Club tutakuwa katika uwanja wa nyumbani, mchezo ambao Watanzania wengi wanatazama ni kuuona, mchezo ambao Waafrika wengi wanatamani kuushuhudia. Simba Sports Club tutakuwa katika uwanja Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Al Ahly kutoka Cairo, Egypt. Ni mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao sisi Simba ni kitu kimoja tu tunakihitaji, kumpelekea pumzi ya moto Al Ahly kutoka Cairo na kujitengenezea mazingira mazuri kusonga katika hatua ya nusu finali. Tumsikilize semaji la CAF mwenye mashindano yake, tumsikilize meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yetu Ahmed Ally, yeye atatupa taarifa nyingi muhimu ambazo zinahusu klabu yetu. Semaji, habari yako?
Salama kabisa.
Sawa. Swaumu inapanda?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, inapanda.
Inapanda vizuri kabisa. Tumebakiwa na siku 10 kabla ya kwenda kushuhudia mchezo mkubwa barani Afrika. Sisi Simba Sports Club tutakuwa nyumbani uwanja Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Al Ahly kutoka Cairo, Egypt. Ni mchezo wa robo finali. Maandalizi, taarifa za timu na mipango mingine yote ya timu mpaka sasa hivi ikoje?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mara baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa FC, wachezaji wakapata nafasi ya kupumzika kidogo, na wengine wale ambao wana majukumu ya timu ya taifa wao wakasafiri kwenda kwenye majukumu, wakiwemo wachezaji ambao wanakwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Namzungumzia Aishi Manula, namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis pamoja na Kennedy Wilson Juma. Lakini kwa upande wa wachezaji wa nje ameondoka Clatous Mwamba Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, bila kumsahau Henock Inonga Baka. Kwa hiyo hao ndio ambao wamesafiri kwa ajili ya majukumu ya timu zao za taifa. Wengine ambao wamesalia, ambao ndio wengi zaidi, wao watarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi kuanzia siku ya kesho Jumanne, kuanza program maalum, kuanza maandalizi rasmi, kuanza mipango thabiti na kabambe ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Mchezo wetu utakuwa ni tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu, siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku. Na tuna siku hapa takriban siku 9 za kufanya maandalizi bab kubwa ya kiufundi, za kufanya maandalizi thabiti ya kiufundi, za kufanya maandalizi ya kiwango cha hali ya juu ya kwenda kumnyoa Al Ahly. Na kwa nini maandalizi makubwa? Kwa sababu dhamira yetu sisi Simba Sports Club safari hii ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa Afrika na kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Tuna vitu viwili katika mchezo huu. Cha kwanza ni kumtoa Al Ahly na cha pili ni kutinga nusu finali. Kwa nini kumtoa Al Ahly? Kwa sababu Al Ahly tumeshamfunga sana. Katika kipindi cha miaka 5 tumekutana na Al Ahly mara 3. Yaani jumla ni mara 3, lakini inahusisha mechi 6. Katika mechi 6 hizo tumeshinda 2, ametufunga 2, tumetoa sare mechi 2. Kwa hiyo ukiangalia kitakwimu tunalingana kinaga ubaga na yani sisi na Al Ahly ndani ya miaka hii 5 hakuna mbabe. Tumempasua 2, ametupasua 2, tumetoka sare. Yani sisi na yeye tunafanana kila kitu. Sasa safari hii tunataka kutengeneza utofauti baina ya sisi na Al Ahly, na utofauti pekee ni kumfunga na kumtoa kwenye mashindano. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunataka kufanya maandalizi bab kubwa, maandalizi ya ubora usio na kifani wa kumtoa Al Ahly. Na sisi kwetu Simba kumtoa Al Ahly inawezekana, kwa sababu tumeshafanya maajabu makubwa sana katika bara hili la Afrika. Ajabu la kumtoa Al Ahly halitakuwa gumu kutushinda sisi wana Simba. Kwa hiyo tunahitaji muda mtulivu, muda mzuri, muda mkubwa kwa ajili ya kufanya maandalizi. Na kwenye kufanya maandalizi bab kubwa ambayo tunakusudia, kikosi chetu kinataraji kusafiri ama kuondoka kesho Kutoka Dar es Salaam kwenda kuweka kambi ya siku 7 mpaka siku 8 katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu akitujalia salama, tarehe 19 kikosi kitaondoka Dar es Salaam kuelekea visiwani Zanzibar mahsus kwa ajili ya kuweka kambi, kupata utulivu, kumpa mwalimu Benchikha muda wa kutosha wa kuandaa timu ya kwenda kumtoa Al Ahly. Na kwa nini Zanzibar? Kwanza tumezingatia swala zima la utulivu, lakini mwalimu anahitaji kuwa na program ya mazoezi hasa majira ya usiku. Kwa hiyo tumeangalia sehemu ambayo tutapata nafasi ambayo timu yetu itafanya mazoezi muda wa usiku. Na baada ya kuchekecha tukaona Zanzibar kuna sehemu ama miundombinu mingi ya kutosha kwa ajili ya timu yetu kufanya mazoezi hasa majira ya usiku. Naposema usiku manake ni ule muda ambao mechi yetu na Al Ahly itachezwa. Kwa hiyo taarifa rasmi iwafikie hivyo wanasimba. Na tukiwa visiwani Zanzibar tunataraji kucheza mchezo mmoja wa kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sawa. Mwalimu Benchikha kaangalie mambo ambayo ameyatengeneza kwa vijana wake yamekaa sawa sawa. Baada hapo tutakuwa tayari kuwakabili Al Ahly katika mchezo wa tarehe 29.
Katika hizi siku 10 ambazo zimesalia hadi sasa kabla ya kuelekea kwenye huo mchezo wenyewe, itapita kimya kimya au tutaamsha kama kawaida yetu, kwa maana hamasa ya kutosha?
Jumatano tarehe 20 tunatarajia kuanza rasmi kuuza tiketi. Hivyo wanasimba wote wakae mkao wa kula kusubiri kusikia viingilio vya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly na ratiba ama program nzima ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kuna leo Jumatatu, kesho Jumanne ambapo timu inasafiri, na Jumatano kutakuwa kuna mkutano maalum na waandishi wa habari ambao tutawaambia wapi unafanyika na saa ngapi kwa ajili ya kuelezea mipango mizima, program nzima ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu. Na kumekuwa na maombi mengi ya wanasimba wakitaka tiketi ziuzwe mapema. Nami niseme tu kwamba kuelekea mechi hii ya Al Ahly kuna mwamko na hamasa kubwa ya mashabiki kuelekea katika mchezo huu. Yaani kila shabiki wa Simba ambaye unakutana naye na kuzungumza naye anautaka mchezo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo maombi yamekuwa mengi kwamba tuanze kuuza tiketi mapema ili twende tukampelekee moto Al Ahly. Na kwa kuzingatia hilo, Jumatano tutaanza rasmi kuuza tiketi, ambapo tutaweka wazi na viingilio vya mchezo huo pamoja na programu nzima ya kispika na hamasa ya mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Simba. Na niseme tu kwamba mpaka hivi sasa kuna mwitikio mkubwa wa mashabiki hasa kutoka mikoani ambao wengi wamenitumia na tumewasiliana, wameshaanza mpango wa kuhamasishana na kuchangisha nauli kwa ajili ya kuja katika mchezo huu. Hapa napozungumza na wewe kuna tawi la Igoma Simba wameshaanza mchakato huo, tawi la Mafinga Iringa wameshaanza mchakato huo, tawi la Wekundu wa Manyara kutoka Manyara mbali huko wameshaanza mchakato huo, tawi la Simba Burudani kutoka Arusha wameshaanza mchakato huo, tawi la Mawenzi Morogoro wamesha, na hawa tayari wamenitumia mpaka ratiba yao ya safari. Kwa hiyo ukiangalia tu hapo namna ambavyo hamasa iko kubwa huko mikoani, unaona kabisa Benjamin Mkapa safari hii inakwenda kujaa. Nami niseme ili kupata matokeo kwa Al Ahly, cha kwanza tunachopaswa kufanya ni mashabiki kujaa Benjamin Mkapa. Katika mechi iliyopita dhidi ya Jwaneng waliingia mashabiki 32,000 kama sikosei. Kwa hiyo katika mechi hii dhidi ya Al Ahly tunachopaswa kufanya ni kila mtu, shabiki mmoja yule ambaye aliingia mechi ya Jwaneng aje na mwenzie. Si waliingia mashabiki 30,000. Kwa hiyo kila mmoja, kila shabiki mmoja wa Simba aliyekuja katika mchezo dhidi ya Jwaneng aje na shabiki mwenzie. Unajua nini manake? 60,000 imefika. Yaani rahisi namna, sijui umenielewa. Hiyo inaingia katika hesabu ya logarithm. Yes. Yaani kila shabiki mmoja Aliyekuja katika mchezo dhidi ya Jwaneng katika mechi ya Al Ahly ashawishi aje na mwenzie kwa namna yoyote ile, kwa kumlipia, kwa kumshawishi bana twende, lakini usije peke yako, hakikisha umekuja na mwenzio. Ukija na mwenzio, tafsiri yake ni kwamba Benjamin Mkapa imejaa, kwa sababu wale watu 30,000 wa mechi ya Jwaneng wale wapo, wale watakuja tena, kwa sababu wanaojua utamu wa Simba, wanajua burudani ya Simba. Wakati bao 6 zinaingia walikuwepo Benjamin, yani wameona ile raha. Kwa hiyo wale watarudi, wale watarudi.
Kwa macho ya nyama.
Sasa wale wasirudi peke yao, waje na wenzao. Kwa hiyo kila mtu mmoja anakuja na mwenzie, rafiki yako, babako, swahiba wako, wewe njoo naye Benjamin Mkapa. Tutakuwa tumejaza Benjamin, yani kwa urahisi namna hiyo watu 60,000. Nina uhakika Benjamin Mkapa ikitapika, Al Ahly anafia Benjamin Mkapa. Na safari hii tunasema wazi kwamba tunataka kumtoa Al Ahly, tunataka kwenda nusu fainali. Sisi ndio kiboko wa timu za Misri. Tulimvua ubingwa Zamalek na safari hii tunakwenda kumvua ubingwa Al Ahly. Na hizi kwetu hazijawahi kuwa kazi ngumu. Simba Sports Club ni kuweka mnyama na kwenda nusu finali kwa nguvu ya wanasimba, kwa support ya wanasimba, mnyama anakwenda zake nusu finali. Yani tukishikamana vilivyo, tukatumia nguvu kama ambayo tulitumia kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng, tukaongeza maradufu zaidi, maana mpinzani sasa ni mgumu, mnyama anakwenda nusu finali.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Umefurahi?
Nimefurahi vibaya mno.
Sasa mimi ngoja nimalizie. Semaji. Weekend hii pengine umekutana na vitu vingi sana katika mizunguko yako kuanzia Ijumaa, Jumamosi na jana Jumapili, na nilikuona ulikuwa nje ya Dar. Jambo gani ambalo wewe limekufurahisha zaidi?
Weekend hii.
Weekend, yani kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yenyewe kuja leo Jumatatu. Tangu tulipoachana pale Ijumaa tap bana, kwa hili tuonana tuonana tuonana. Tukaachana. Ikapita Ijumaa, ikapita Jumamosi, jana Jumapili. Hatujaonana hizo siku mbili hizo. Leo Jumatatu tumeonana tena. Sasa hapa jambo gani ambalo limekufurahisha sana wewe unasema hili limenifurahisha na pengine sijutii?
Kuna tukio moja limetokea Benjamin Mkapa. Limenifurahisha vibaya mno.
Kwa nini?
Limenifurahisha vibaya vibaya mno. Kwa sababu kwanza hilo tukio limemrejesha mnyama kwenye mbio za ubingwa. Yaani sasa tunatangaza wazi kwamba mbio za ubingwa ziwazi. Tangiepo tulikuwa sisi watu wenye roho ngumu tulikuwa hatujakata tamaa. Tukasema hizi alama 7 tunajua namna ya kuzimaliza. Sasa jana zikapungua 3 na zimebaki alama hizo 4. Tunajua yani ni kama unavotia mkate kwenye chai, namna ambavyo unanywea mkate ndio ambavyo alama 4 tunakwenda kuzitafuna kwa urahisi namna hiyo. Kwa tukio ambalo limenifurahisha jana limetokea Benjamin Mkapa weekend hii. Kijana mmoja ambaye tunakwenda kuweka kambi nyumbani kwao Zanzibar amenifurahisha vibaya vibaya.
20 yako imelipa?
Vizuri kwenye kumkomboa. Nilitoa 20,000 kumkomboa kijana atokane kwenye mateso makubwa aliyokuwa anapitia. Na jana 20 yangu imefanya kazi vizuri, yani imefanya kazi vizuri vibaya vibaya.
Umeenjoy. Huyo ni semaji la CAF Ahmed Ally akitupa taarifa muhimu za klabu, lakini pia ametuambia jambo gani ambalo mwisho wa wiki hii limemfurahisha, na kila mtu anaweza akazungumza kitu ambacho kimemfurahisha. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Simba TV. Usiache kuangalia na kufuatilia, vingi vizuri vitakuja mbele ya macho yako.